Njia inayopendeza tena sana. Siku nyingine nzuri kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuitenga katika maisha yetu. Tunashukuru kwa wema wake, fadhili zake ambazo zinazidi kutendeka katika maisha yetu. Sisi tutakuwa tunafurahia tukibubujikwa na furaha nyingi teletele kwa mazuri na mema yake yanayozidi kutendeka katika maisha yetu. Good morning wherever you're listening from, karibu tena sana. This is Samaritan Asubuhi ndani ya kitengo Devotion Hour this beautiful morning. I hope you're doing well. Umeamka vizuri, Mungu amekuamsha katika nafasi au njia iliyo nzuri tena zaidi. We shall rejoice in the Lord always, again and again, because of his mercies, of his love, endless love. Yeah, this kind of love is amazing. Hakika hakuna aliye kama yeye kupenda kutoka Januari hadi sasa hivi, na bado anazidi kulinda, anazidi kupenda, anazidi kumimina baraka zake katika maisha yako, anazidi kumimina baraka zake katika kila kitu unachokifanya. Hakika wema wake, fadhili zake zitafuata siku zote za maisha yetu. Yeye ndiye anayetuongoza katika hatua zetu, anazidi kutenda mazuri na mazuri katika maisha yetu tunapozidi kumtegemea. Hakika hakuna chochote kile ambacho kitakuja kinyume na maisha yetu na kufanya kwamba tusije tukamtegemea katika nafasi iliyo nzuri na nzuri tena zaidi. Karibu tena sana. This is Samaritan FM 88.3. We got that simple promise to do what is right, kwamba tunayo ahadi ile ya kutenda wema kila wakati. This beautiful morning I want us to share the word of God from the book of Proverbs 11 verse 27, maana 20 ngapi? Taka tusome kutoka pale ni 11, tasoma ule mstari wa 27. Tasoma pale mstari wa 27 kufika 30. That is Proverbs, Mithali 17 kutoka 27, 11 kutoka 27 kufika 30. Biblia inasema kwamba yeyote ategemeaye pale 27, yeye atafutaye mema hupata ukarimu, bali ubaya huja kwake yeye autafutaye. Yeyote ategemeaye utajiri wake ataanguka, bali mwenye haki atastawi kama jani bichi. Yeye aletaye taabu kwa jamaa yake atarithi, na mpumbavu akiwa mtumishi wa wenye hekima. Tunda la mwenye haki ni mti wa uzima, naye mwenye hekima huvuta roho za watu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeyote basi atapata ukarimu. Anasema na ubaya huja basi kwake yeye ambaye hutafuta ubaya husika. Kwa hivyo yeye atendaye mema basi atakuja kupata mema na ukarimu utakupa kwake. Lakini pia kwa njia nyingine, atafutaye ubaya basi ataupata na utakuja kwake yeye ambaye anautafuta. Kwa hivyo sharti uweze kufanya mema na kuweza kutafakari katika mema, ili kwamba ukarimu ukaweze kuwa nawe, ukaweze kusonga nawe katika maisha yako. Nasema kwamba yeyote ategemeaye utajiri wake ataanguka, bali mwenye haki atastawi kama jani bichi. Sema fedha na dhahabu zi kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukimfanya sisi kuwa tegemeo letu, yeye ndiye atakayestawisha kila hatua zetu, kila hali zetu, na zitakuwa zile za kunawiri, zitakuwa zile za kustawi kama jani, kama jani bichi, maana linastawi bado liko na hali nzuri katika uhalisia wake ama vile ambavyo lilivyo. Kwa hivyo sema tukimtegemea Mungu siku zote, sisi tayari tunajiweka katika nafasi ambayo itafanya kwamba tusije tukanyauka, bali tutastawi kila wakati katika maisha yetu, maana tunaye mtetezi wetu anayetutetea, tunaye Mungu anayestawisha maisha yetu, anayestawisha hatua zetu, mienendo yetu, anazidi kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo sisi lazima tuweze kutafakari katika kufanya mema na pia tutafute mema, maana Biblia inasema vizuri kwamba atafutaye basi atakuja kupata. Yeye atafutaye mema basi hupata, na ukarimu basi unakuwa ndio sasa jambo ambalo limeweza kuja upande wa kwake. Ila yule atafutaye ubaya basi ubaya upo. Wajua ubaya upo tu. Kwa hivyo atafutaye maadamu ataupata, kwa sababu washa tafuta ule ubaya. Lakini wewe na mimi sharti tutafute ama tutende mema, ili kwamba ukarimu ukaweze kuwa pamoja nasi, na tusitegemee tu utajiri wetu, tusitegemee tu mali zetu, tusitegemee tu vitu ambavyo kidogo havitaweza kufanya nini, havitaweza kuleta hali nzuri katika maisha yetu. Maana anasema kwamba hivi vyote saa zingine waweza kuisha. Hata ukiona anaitwa nani, Mhubiri anasema kwamba hayo yote ni ubatili, yani vilikuwepo. Nilikuwa mmojawapo wa wale wafalme ambao walikuwa na hekima, wale wafalme ambao walikuwa matajiri, wale wafalme ambao wafanya mambo mengi sana, lakini haya yote jamani, kuja kuona kwamba kumbe ni vitu tu vinavyoisha, vitu tu. Lakini sasa tukiweka tumaini letu katika nguzo iliyo imara ambaye ni Mwenyezi Mungu, basi yeye haishi. Yeye jana, leo, kesho na hata milele, siku zote anazidi kutulinda, anazidi kuwa pamoja nasi. Maana anasema pale katika kitabu hicho tu, tukisalia katika mstari huo wa 29 Mithali 11, anasema kwamba yeye aletaye tabu kwa jamaa yake atarithi tu upepo. Wale wanaopenda tabu, kuleta mahangaiko na misukosuko kwa ajili ya wenzao, sema kwamba hatarithi mazuri bali atarithi tu upepo, kwa sababu Biblia inataka sisi tuweze kutenda mema, sisi tuweze kutafuta mema ili kwamba tukaweze kujawa na ukarimu. Lakini wakati tunatafuta mabaya, basi tutayapata. Wakati tunaletea wenzetu tabu, basi tutarithi tu upepo, hatutarithi yale yanayotoka kwake Mwenyezi Mungu ambaye ni mazuri. Na anasema kwamba yule aliye mpumbavu atakuwa mtumishi wa wenye hekima, kwa sababu kila mara yeye anataka tu kuleta nini? Anataka tu kuleta tabu, anataka tu kuleta misukosuko, anataka tu kuleta vitu ambavyo kidogo vinasumbua katika maisha ya wale ambao wanakaa karibu nao. Alafu anasema tunda la mwenye haki ni mti wa uzima. Tunda la mwenye haki ni mti wa uzima, naye mwenye hekima huvuta roho za watu. Kwa hivyo hiyo hekima lazima tuweze kuwa nayo ili kwamba tukavute roho za watu, wale wasiojua neno wakaweze kulijua katika njia iliyo nzuri. Wale wanaokosa kuwa na imani, walio na imani haba, tunawatia moyo ili kwamba wakaweze kujua kwamba sharti wajenge imani yao katika mwamba ulio sahihi, mwamba utakaowasaidia, mwamba utakaowalinda, mwamba utakaowainua katika maisha haya. Maana Mwenyezi Mungu ni mwaminifu sana, anazidi kutupa sisi sote nafasi ya kuweza kumtumikia. Kwa hivyo unapoamka, unapotembea, siku zinapozidi kusonga, lazima uweze kugundua, ninaishi kwa sababu gani? Nimeamshwa kwa sababu gani? Ama nimepewa nafasi hii kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anataka kwamba ukaweze kuangaza, uinuke, ukaweze kubadilika katika nafasi hii kwa njia iliyo ya kipekee tena zaidi. Maana yeye ndiye aliyepanga haya yote kuweza kufanyika, maana anatujua sana, katuchora hata katika viganja vyake vya mikono, ametuandika katika kitabu chake, anajua na hata hesabu zetu, hatima zetu basi anazifahamu vizuri tena sana. Kwa hivyo sisi sharti tuache kutafuta yale ambayo yataleta ubaya. Wanasema kwamba ubaya ukiutafuta basi ndio huo utakuja, upo ndio. Kwa hivyo atafutaye mema basi atapata ukarimu, lakini atafutaye mabaya ama ubaya basi atakuja kupata, kwa sababu upo. Kwa hivyo yeye atendaye vile basi atakuwa anajichimbia kibaya. Maana anasema kwamba yule pia anayeleta tabu kwa wale jamaa ambao anakaa nao ama wale walio karibu naye, basi hatarithi chochote kile ambacho kizuri, bali ni upepo tu. Na anasema yule ambaye pia ni mpumbavu atazidi tu kuwa mtumishi wa wenye hekima, na lakini yule ambaye ni mwenye haki basi analo tunda, na hili tunda basi ni mti wa uzima, mti wa uzima, yani mti usiokatika. Na huu mti basi unasaidia katika kuleta hekima na kuvuta roho za watu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi lazima tuwe wale wanaotafuta haki, wale wanaotafuta mema, ili kwamba ukarimu ukaweze kuwa miongoni mwetu, tukaweze kuishi kwa upendo, kwa amani, kwa utulivu, tukingoja kwa saburi thawabu yake Mwenyezi Mungu ambayo ni nzuri, ambayo ametupangia, ambayo Maana pia na anatuwazia mawazo mazuri, si ya mabaya, ya mema, ya kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho, ili kwamba tuone vile anavyotupenda. Hakika upendo wake haupimiki. Anatupenda jana, ametupenda leo, atatupenda kesho na kesho kutwa, mtondo mtondogo, siku zote ambazo ametupangia mema katika maisha yetu atazidi kutupenda. Kumbuka kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa kila jambo katika maisha yetu, na yeye ndiye anayetupangia mazuri. Kwa hivyo tumaini letu yatupasa kwamba tuweke kwake yeye, ili kwamba sisi tukaone akituinua katika nafasi iliyo nzuri na nzuri tena zaidi. Good morning, karibu tena sana. This is SamaritanFM. Tumeshiriki kitabu cha Mithali 11 hapo sura yake 27 kufika 30.